Karibu katika riwaya hii inayokwenda kwa jina la Machozi ya Damu. Machozi ya Damu. Mtunzi wa riwaya hii anaitwa Xavier E. Luoga. Nambari yake ya simu ni 0672493994. Hii ni simulizi kutoka Simulizi Club. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari za simu 0743 217523. Na hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Hii ni sehemu ya kwanza. Karibu tuianze riwaya yetu ya kusisimua. Inaitwa Machozi ya Damu. Moja kwa moja tuanze sehemu ya kwanza ya riwaya hii. Simulizi ya riwaya hii inaanzia huko jijini Dar es Salaam. Kwa majina naitwa Epifania Winnery Mkombo au Mama Bright kama ilivyozoeleka hapo mwanzo. Sauti ya kigugumizi iliyoanza na utambulisho wa majina ilianza kusikika karibia kila kona ya ukumbi. Kila mmoja sasa alikuwa tayari kusikiliza mkasa wa kweli wa bidada huyu aliyejitambulisha kwa jina la Epifania. Kulingana na mengi aliyoyapitia, Epi aliamua kuweka wazi sasa mambo yaliyomsibu hadi kufikia hapo. Aliitwa katika mkutano mkuu wa waandishi wa habari na mkutano huo kupewa jina la Machozi ya Damu. Waandishi walitamani haswa kujua ni kipi kilimsibu mwanadada Epi hadi kutumbukizwa gerezani kwa kosa la mauaji. Mkasa wake ukasimuliwa kama ifuatavyo. Mimi ni mwanamke nisiyezidi hata miaka 34, mzaliwa wa wilaya ya Madaba iliyopo mpakani mwa mkoa wa Ruvuma na Njombe. Kiasili mimi ni Mbena kabisa niliyechanganyika na Ungoni na Matengo kwa mbali. Kilichonileta hapa ni kuhusu huu ushuhuda wa machozi ya damu ambao nimepitia katika maisha yangu. Machozi ya damu. Machozi ya damu. Ndiyo, machozi ya damu. Alirudia mara kadhaa maneno hayo kwa kutuweka sawa na vifaa vyetu ili tupate mkasa kamili. Jambo lililoendelea kutia hamasa zaidi ya watu kusikiliza makini ni machozi ambayo yalikuwa yakimtiririka mwanadada huyu. Kila mmoja akijiuliza kuna kipi kilichomsibu hadi kuporomosha machozi mazito mithili ya damu. Kwa nini mkasa wake aliupachika jina la machozi ya damu? Tukabaki vinywa wazi kusubiri majibu. Ndugu waandishi, ndugu wasikilizaji, ndugu wanaume na ndugu wanawake wenzangu, ninafahamu kuwa hivi sasa nchi nzima imetega sikio na jicho lake kusikia na kuona kile ambacho natamani kusimulia. Sidhani kama nitafanikiwa kuyatoa maneno yote ya moyo wangu kutokana na machungu yaliyonishika. Moyo wangu unauma sana na kujihisi nina hatia. Labda ni kwa sababu ya maamuzi ambayo niliyachukua baada ya kuteseka kwa muda mrefu. Nimesababisha kifo mimi, ndugu zangu waandishi. Oh, ah, Epi mimi. E Mungu, jitahidi kunisamehe kosa hili japokuwa wanasema halina msamaha. Epi aliendelea kuongeza kilio kidogo kidogo na kuacha huzuni itawale chumba kizima. Kabla hajaanza kusimulia vizuri, tayari kila mmoja mle ndani alianza kuonesha kumhurumia. Epi aliendelea. Nilizaliwa tarehe 25 ya mwezi wa 10 mwaka 1998. Hadi hii leo nipo mahali hapa nimeshatimiza miaka 32. Nilizaliwa wakati wazazi wangu wote wawili wakiwa wanapatana, wote wakiwa wazima hadi hii leo ninapoongea nanyi. Nilimaliza elimu yangu ya msingi na sekondari huko huko wilayani Madaba, na shule ya upili nilimaliza pale shule ya sekondari ya wasichana wilayani Masasi katika mkoa wa Korosho.
yaani Mtwara. Kwa sababu za kufanya vizuri katika masomo yangu, Mungu akaniadhibu sasa na kunipeleka kusomea kozi ya ualimu katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Lakini ilikuwa ni katika tawi la chuo kikuu kishiriki cha elimu Dar es Salaam, yaani DUCE, kwa miaka 3 ya shahada ya kwanza. Kwa kipindi chote hicho tayari nilikuwa nimeanza kujiweka wazi kuwa nitasimamia msimamo wangu wa kuishi maisha yangu na sitakuja kulia kisa mapenzi. Leo hii nasimama mbele yenu na chozi la damu likitiririka kama mvua. Ah, jamani, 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 omba tu uendelee kusimuliwa. Maisha ya mapenzi yana laana, yana laana ndugu zangu. Epi aliendelea kuongea akisogeza kitambaa chake chepesi na kuyafuta machozi yake yaliyoendelea kutiririka. Akaweka sawa kora yake ya sare ya magereza, kisha akaendelea. Nikiwa hapo chuo nilikutana na kila aina ya wanaume, warefu, wafupi, wembamba, weupe, majikunde, chotara, wenye pesa na wasio na pesa. Lakini moyo wangu uliendelea kutulizwa kuwa hakuna mwanaume hapo ambaye anaweza kukidhi haja ya moyo wangu. Wote nilihisi ni wababaishaji tu. Wakaka wa chuo? Ah, hapana kwa kweli. Labda kwa sababu ya mazingira niliyotoka, nikawa nawachukulia wanaume kawaida sana. Na pia labda kwa sababu pengine sikupata yule nyonga mkaliaini ambaye angethubutu kuchachafya moyo wangu na kujikuta na uhifadhi kwake. Nikaendelea kutunza usichana wangu. Niliutunza kumtunzia mwanaume ambaye hakuwa na shida na moyo wa mtu, mwanaume ambaye alinibadili Epi mimi kutoka katika utulivu wa hofu ya Mungu hadi kuwa mhusika wa kifo chake. Nikaitwa muuaji. Epi mimi ni muuaji jamani. Ah! Hadi kufikia hapo Epi aliweka kwanza nukta na kuendelea kushusha machozi. Moyo ulinisuta sana kutaka kujua ni nini ambacho kilikuwa ndani ya mkasa wa Epi. Kwa nini ajutie vile maisha yake kiasi cha kumkosoa hadi Mungu? Kwa nini awe mhusika wa mauaji? Kamuua nani na kwa nini? Ndugu waandishi, mwishoni kabisa mwa mwaka wa tatu alikuja mtu maarufu sana chuoni kwetu. Alikuja kutupa baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yakiendelea mtaani, hasa katika shida ya upungufu wa ajira. Mtaalamu yule aliichambua vizuri sana Tanzania. Alikuja na ushahidi wake wa data na takwimu nyingine mbalimbali. Akafanikiwa kuniteka pia katika suala lake la mahusiano. Kauli yake bado haijatoka katika kumbukumbu zangu, ndiyo nakumbuka. Nakumbuka alisema kuwa, tafadhali, huu ndio muda mzuri wa kupanga maisha yako. Mwanamke, tafuta mwanaume wa maisha yako. Mtaani mambo sio poa kabisa. Jaribu sasa kumweka mwanaume mmoja ambaye hisia zako zimekuweka huko. Mpende, mjali, mheshimu, kwa maana usipokuwa na msimamo sasa na kujiandaa katika maisha ya familia, utajikuta unapoteza muda mwingi sana kujifunza vitu vipya na vigumu ukiwa ndani ya ndoa. Na washauri kwa kuweka hazina, jifunze kuchagua na kupenda, jifunze kuwa na msimamo. Kauli hii aliitoa yule mtaalamu wa saikolojia katika mkutano mkubwa wa wanawake. Nikaichukua kama ilivyo. Sijui niliielewa vibaya au la, lakini niliitendea kazi. Tangu siku hiyo nikafungua kufuri la moyo wangu kwa kuanza kutafuta mwanaume ambaye atakuwa ndoto za maisha yangu. Nikaacha kufikiria mambo mengine na sasa nikajikita zaidi katika masuala ya kuchunguza wanaume na sifa zao. Yote hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya kumpata mwanaume ambaye ningemkabidhi moyo wangu. Na hatimaye nikajikuta nimeangukia katika mtego wa nguruwe, mtego ambao hadi kufikia hapa sijajua ni nani aliutega na alikuwa na kusudio gani. Kama ni kuniua basi amefanikiwa. Epi mimi leo sina ndoto wala malengo tena. Miaka 32 tu nimeshazikwa tayari. Jamani, mapenzi ah!
Epi aliendelea kutoa mkasa wake huku machozi yake yakiwa kama kinywaji, yalitiririka hasa kama maji yatiririkayo mtoni. Katika kila neno aliloliongea, alionyesha wazi alikuwa na uchungu mkubwa mno. Bila shaka alikuwa anajutia, anajuta na ataendelea kujutia. Sasa kwa nini awe muuaji? Bado ukumbi ulikuwa kimya kumsikiliza. Kabla ya kufanya mtihani wangu wa mwisho wa kuhitimu elimu ya chuo kikuu shahada ya kwanza, nikakutana na mwanaume wa maisha yangu, mwanaume ambaye ameacha kovu kubwa sana kwangu. Labda mtu huyu alikuwa sahihi, lakini muda ndio haukuwa sahihi. Ilikuwa ni katika uzinduzi wa kampuni ya Simulizi Huru Media Production pale Ubungo Plaza. Kwa kweli nilikuwa mpenzi sana wa simulizi za kusisimua. Simulizi zilinijenga sana. Niliyasikitikia maisha walioyapitia wahusika katika simulizi, lakini sikuamini kwamba kweli waandishi wanaandika mambo ambayo yanatokea katika jamii. Nilihisi ni visa tu vya kubuni na wanaandika ili kujipatia kipato. Kwa kuwa nilikuwa mpenzi wa simulizi na mdau mkubwa wa simulizi, nilikuwepo siku ya uzinduzi ili nikutane na waandishi wangu watano muhimu ambao kazi zao nilikuwa nazipenda sana kila uchwao. Naomba niwataje kwa majina kwani nao yaweza kuwa ni wahusika wakuu wa mkasa huu. Naomba nianze kwa kumtaja Ibrahim Huseni katika nafasi ya kwanza. Huyu alinikosha na mkasa wake wa talaka kwa mke mwema. Twende kwa Taha Thmudi, naye alinisukumia katika mkasa wa mwanamke mwenzangu ambaye alishindwa kumsahau mtunza moyo wake. Sam Dafuru kama mwenyekiti wa Simulizi Huru Media Production alinigusa kwa mikasa kadha wa kadha. Naomba nitaje tu huu wa nani kaniambukiza. Nikajifunza namna bora ya kutunza siri zangu yasije yakanikuta yale mambo ya ukimwi na nikashindwa kutambua nani ameniambukiza. Marcus Kona pia alinikosha kwa visa vyake vya hapa na pale. Ni kaka mcheshi sana huyu. Nilianza kumpenda tangu nilipoisikiliza simulizi yake ya This is Dar es Salaam iliyosimuliwa vizuri kabisa na sauti ya Pasco Tuliano, naye akitoka Simulizi Huru Media Production. Ndugu zangu waandishi wa habari, naomba nimalizie na huyu mwandishi mwingine kutoka Simulizi Huru Media Production. Yes, of course, he is my beloved one, my heartbeat, my heart master, kipenzi cha wapenzi. Aliniandikia Pendo Huru na simulizi yake ya mkuki wa mapenzi ikanichoma kabisa. Aliutumia huo mkuki kunichoma kabisa, kwa kweli alinipata. Na huyu ndiyo sababu ya yote haya, hadi leo hii nipo hapa kutoa ushuhuda mbele yenu. Nikampa hadi uhusika katika moyo wangu, nikiamini kuwa anaweza kuunda vyema kama aundavyo vyema hadithi zake. Lakini da najuta epi mimi. Naam, na hiyo ni sehemu ya kwanza ya riwaya hii inayokwenda kwa jina la Machozi ya Damu. Hakika haya ni machozi ya damu. Epi anashindwa kuendelea kusimulia mkasa wake mbele ya waandishi wa habari. Ni nini kitaendelea katika sehemu ya pili?